Ni kama usemi wake Rigathi Gachagua unakuwa vindicated every day when he says Mount Kenya MP can exchange anything for money, na probably is the weakness that the president amekuja kujua and he is really capitalizing on it. You could be asking ni kwa nini Gachagua have been calling upon the voters from Mount Kenya region that come 2027. One of the main agenda ni wao wamsaidie kufukuza wasaliti na hata kulisisitiza zaidi akiwa eneo bunge la Kikuyu, ngome yake Kimani Ichung'wah. And here is the tip. Video ambayo nimekuchezeshea ni ya Empowerment Program in Kapsaret Constituency, eneo bunge lake mbunge Oscar Sudi. And this is what you call empowering watu wa chini, as it is always put by this politician. Hii ikiwa ni kinyume sana na tofauti sana na ambazo zimekuwa zikishuhudiwa katika eneo hilo la Mlima Kenya, ambapo wenyeji wamekuwa wakipokezwa maharagwe, mchele na hata duru za kuaminika zikiarifu wamekuwa wakipokezwa shilingi 500. Jambo la kwanza hili linatarajiwa litaleta joto la kisiasa na hata kukataliwa zaidi kwake Rais Ruto and his battalion ikiongozwa naye naibu rais Kithure Kindiki, kiongozi walio wengi bungeni Kimani Ichung'wah, ambao Rais Ruto anawaaminia sana kutekeleza ajenda zake katika eneo hilo la Mlima Kenya ambalo kwa sasa ni telezi kwake. Hivi karibuni wenyeji wa eneo bunge la Othaya walimtuma mbunge wao kwa Rais Ruto kumkumbusha ya kwamba yeye ni rais wa muhula moja, kinyume na mihula mbili ambayo katiba inakubalisha endapo ataweza kuchaguliwa. Na kufuatia haya, huenda sasa Kithure Kindiki ndiye atakuwa wa kutumwa moja kwa moja kumpokeza rais ujumbe huu. Some will argue hii ilikuwa ziara yake Oscar Sudi na hakuna kwa njia yoyote ile Rais Ruto anahusika, but ukweli uliopo ni kwamba this was President Ruto output. There is no way CDF can empower to this extent. Aidha, mkarabati Oscar Sudi anaweza kukarabatia wenyeji wa eneo lake la bunge zaidi ya maharagwe, unga na pesa shilingi 500 ambayo Kimani Ichung'wah, Kithure Kindiki na vikaragosi wa Rais Ruto kutoka eneo hilo la Mlima Kenya wanaona ni vizuri kuwapa wenyeji wao. Rigathi Gachagua might be vindicated yet again when he say Rais Ruto ni adui wa eneo hilo la Mlima Kenya na wabunge wanaohudumu kwa sasa ni wajinga na wajinga zaidi na wanafaa kufukuzwa ifikiapo mwaka wa 2027 na kuwa Rais Ruto huwa anawabebea akili.
Hapa Ukambani na pale kwetu kwa mlima anatuma mtu ya soprano, si ndio? Pelekea watu 500 wakunywe pombe na maharagwe, si ndio? Pale kwake tumeona leo ametuma mtu ya soprano, pelekea vijana bodaboda, pelekea posho mill, pelekea mitungi ya maziwa, pelekea sharahani, vitu ya maana. Lakini Wakenya wengine anawabeba ufa. Na mimi ndio niambia wabunge juzi, nyinyi mmebeba ufala na huyu Kasongo. Sasa ona leo, jana mmekuwa hapa Kitui, mnaleta 500 na maharagwe. Leo ametumana kwake boda boda, posho mill, vitu ambaye inaweza saidia watu. Ni mkabila si mkabila?
Just to add on what Ruto once admitted that iwapo kuna watu wako na shida na jamii ya Kikuyu ni yeye, Kwa sababu sielewi ni kwa jinsi gani a whole deputy Kithure Kindiki anaweza ambatana na msafara wa wabunge vikaragozi wake Rais Ruto kuzunguka kaunti zote za eneo hilo la Mlima Kenya kusambaza michango ya maharagwe, unga na shilingi 500.
Mimi nauliza nyinyi, kama mko na shida na Wakikuyu, Hamko na shida na Wakikuyu kuliko sisi Wakalenjin. Tuko na shida kubwa zaidi, sawa sawa. Lakini ikifika mahali
Aidha, ikuwe Rais Ruto anadharau wenyeji wa eneo hilo la Mlima Kenya, ama ikuwe wabunge wao kwa sasa ni foolish kama anavyoweka Rigathi Gachagua kwa uwazi. It is either wabunge wanaounga mkono serikali, vikaragozi wa utawala wa Kenya Kwanza wafunguke macho na wajue ni kipi cha kutafutia wenyeji wa maeneo yao ya bunge, ni kipi cha kudumu na ni kipi cha kuwapa riziki ya kila siku, ama wakarabati in the likes of Oscar Sudi wazidi kukarabatia wenyeji wa maeneo yao ya bunge, huku wao wakigoja bahasha kutoka Ikulu ya shilingi 200 200 kwa kila mwenyeji wa maeneo yao ya bunge. Kindly hit subscribe button, like and share. Hapa ni NEMU Media, kituo nambari 2 nyuma ya kuna.